We do.
Our people. So we appreciate and also we'll write you very soon so that
Yes.
you can support us in other areas.
Yes, why not? Of course. Maybe the last thing which I can mention, you see, dunia nzima siku hizi dini ya Kiislamu imeshalaumiwa sana, ya fighting, kugombana nini, terrorist, this and that.
Yeah. Yeah.
Dunia nzima tukiona kule Nigeria ni Boko Haram Waislamu, Al-Shabaab hapa Waislamu, Pakistan kule Taliban, Afghanistan Taliban Waislamu, ISIS Muislamu Syria.
ISIS.
Lakini kwa hakika hawa watu wote hawana mahusiano hata kidogo na dini ya Kiislamu, wanatumia dini ya Kiislamu vibaya. Dini ya Kiislamu hairuhusu kuua mtu. Dini ya Kiislamu inasema ya kwamba la ikraha fi din, hakuna karaha katika mambo ya dini.
La ikra
Fi din,
La ikra fi din.
hakuna karaha katika dini.
Katika dini.
Umetamka vizuri sana.
Ngoja niweke hapa.
La ikraha
La ikra fi din.
fi din, Fi din,
Naweza.
hakuna karaha,
La ikra fi din.
hakuna karaha katika mambo ya dini. Ukitaka Mkristo unajiunga Mkristo. Wewe ni Muislamu, wewe huna ruhusa kusema yeye kwamba kwa nini umejiunga na Kristo. Kila mmoja ana dini yake. Mimi sina haki ya kusema ya kwamba kwa nini huyu na wewe o fulani. Hapana,
Sure. Sababu kila mtu ana uhuru wake.
uhuru wake. Kwa hivyo hapa yote dunia nzima inaoendelea Boko Haram na kadhalika, kuua nini nini, hii yote wanayo matamanio yao,
So dini.
Sio dini. Islam, jina la Islam maana yake amani.
La ikra
Fi din. Mashallah.
Aisee, nashukuru sana.
Kwa hiyo Jumuiya ya Ahamadiyya ya Islamu haswa tunagombana sana kwa njia ya kufundisha elimu.
Ndio.
Au nikisema tunafanya juhudi sana kufundisha elimu kwa watu wote, hasa Waislamu,